Marehemu Chief Kadhi Sheikh Abdulhalim Hussein Athman aliwahi kuhudumu kama Chief Kadhi wa Kenya. Alizaliwa katika mji wa Malindi. Alisomea shule ya msingi ya Watamu, Watamu Primary School na baadaye kujiunga na Malindi High School hadi kiwango cha A level. Vile vile alipata elimu ya dini katika Madrasatu Tauhid ya Malindi. Mama yake mzazi alifariki akiwa bado mdogo na kulelewa kwake kulichukuliwa na jirani wao Sheikh Abdulrazak Sheikh Al-Amud pamoja na mkewe Mama Hadija. Baba mzazi Ustadh Hussein Athman alikuwa mcha Mungu aliyejulikana kwa shughuli zake za da'wa na alikuwa pia mwalimu wa madrasa huko Watamu. Baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari, marehemu alipata ufadhili kamili wa masomo, yani full scholarship, katika chuo kikuu maarufu cha Al-Azhar, Cairo, Misri. Alimaliza masomo yake mnamo mwaka wa 2001 na kufuzu na shahada ya kwanza ya ba katika sheria ya Kiislamu, yani Islamic Law. Aliporejea nchini, alihudumu kama naibu msimamizi, yani deputy administrator wa Madrasatul Munawwar Majengo, Mombasa. Wakati huo huo, alikuwa akifundisha somo la dini ya Kiislamu na Kiswahili katika shule ya msingi ya Ronald Ngala. Mnamo Januari mwaka 2005 aliteuliwa kuwa kadhi wa Mombasa. Baadaye alihudumu kama kadhi wa Kwale, kisha kadhi wa Nairobi kabla ya kupandishwa kuwa chief kadhi wa Kenya. Atakumbukwa kwa juhudi zake za kuhakikisha ofisi ya kadhi inatambuliwa na kuheshimiwa sawia na mahakama ya serikali. Pia alijitahidi sana kuhimiza mshikamano miongoni mwa Waislamu nchini. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi na awape subra wafiwa wote. Amin.
Hii ni An-Nisaa TV.